Yes, karibu kwenye Social Buzz. Mimi ni John Jackson, msanuaji.
Mwanzoni nilikuomba penzi, kasema we hutaki ushenzi, nilikubembeleza tena sana, baadaye ukakubali.
Hii ni ngoma ambayo ilimpa umaarufu R&B star Q Jay kutoka Wakali Kwanza, ambaye kwa sasa anadaiwa kuwa hayupo sawa kisaikolojia kutokana na changamoto ambazo anazipitia kwenye maisha yake, na inaarifiwa kuwa msanii huyo kwa sasa ni mtu ambaye anatumia sana pombe kupita kiasi, licha ya kuwa alishawahi kutangaza kuokoka na kuachana na muziki wa kidunia na mambo mengine ya kidunia. Watu wa karibu na msanii huyo, ikiwemo lebo yake ya zamani aliwahi kufanyia kazi msanii huyo ya MJ Records, yenyewe imesema pale studio zipo ngoma zake nyingi tu ambazo ameshafanya, na wenyewe wamesema wanamsikilizia amalizane na ishu zake za kifamilia, arudi wapige kazi.
Mimi namsubiria atoke Mwanza aje huku kwa sababu kuna ngoma tayari alishafanya hapa Wakali Kwanza na Daxo ziko hapa. Sasa yeye nafikiri bado kuna mambo yake fulani, akimaliza kuyaseti akirudi hapa ndio tunaweza sasa tukazungumza chochote bana kuna, lakini project zipo wanazo.
Lakini Dudu Baya analifahamu hiyo issue na anazungumzia situation ilivyo sasa hivi kwa Q Jay.
Mchango uliopo kwamba nilivyokaa na kudiskasi na wana, ni lazima mtu aende kule kwenda kumnyakua, sababu ukifanya mpango wa kutuma hata hela anakula. Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko kwenye stress yenye ambayo ni kwamba unapomchukua hata umkaribisha akae nyumbani kwako, bado anajisikia vibaya kama atanyanyasika au anaona kama aibu. Na tunaona hata vijana hata mjini Dar es Salaam kwamba katika maisha ya Kigoma huwezi kununua bia, na ukiendelea kutaka bia basi utakuwa ombaomba, na ukiwa ombaomba wa bia watu watakukataa, watakuwa hawataki kama yako kwa sababu ununui. Mwisho wa siku sasa ile stimu ile utarudi kwenye pombe za hali ya chini na kuanza ukimwomba mtu buku mbili, basi unaenda kununua hiyo pombe chafu.
Okay.
Hii swala watu wakishafikia hatua kama ile, si kumtumia pesa, si kumpa pesa, ni kwenda kumbeba kinguvu na kumweka mazingira salama kwa usimamizi, basi anarudi kwenye hali yake.
Helikopta na magari ya polisi yameonekana kuzunguka nyumba ya Rihanna usiku wa kuamkia Jumatatu baada ya alarm ya nyumba yake kuwaka kwa makosa. Helikopta ya LAPD ilipaa juu ya anga la nyumba ya Rihanna huko Hollywood Hills ili kuhakikisha kwamba usalama wa star huyo unakuwa freshi kwa dakika kadhaa kabla ya alamu hiyo. Polisi wanasema Rihanna hakuwa ndani ya nyumba hiyo muda huo, na sababu za kuonekana maaskari wengi kwenye hiyo nyumba ya Rihanna ni kutokana na historia ya nyumba ya Rihanna kwamba huwa inavamiwa na mashabiki wasiokuwa wanatii sheria. Mei mwaka huu shabiki mmoja alikamatwa baada ya kuvunja mlango na kuingia kwenye nyumba ya Rihanna akidai kwamba amekuja kulala na msanii huyo. Septemba 13 mwaka huu Rihanna pia anategemea kufanya show yake ya The Diamond Ball ambayo itakuwa hosted na dada yake, huku kwenye special appearance atakuwepo mtu mzima Childish Gambino. Mimi ni John Jackson msanuaji, asante kwa kuitazama Social Buzz. Usisahau kupitia peji zetu za Instagram, Facebook, Twitter na YouTube. Till next time.